Gakemi ũguo nĩgetha mugĩre president ngemi. Rwĩha rũkemi rwa president. Wapi nduru ya rais? Asante. Asante sana, Your Excellency. This is your meeting because we are here in Nakuru County. It has been a very good period kuungana na wewe, Your Excellency, kutimiza yale tuliambia wananchi tuko tayari kufanya. Kusema kweli, Your Excellency, umesupport wizara yetu ya ardhi na makao, miji na makao vizuri sana kwa bajeti, ndio tuweze kufika hapa. Your Excellency, tumeona support yako na nchi yote tuko na program ambaye tunaita National Titling. Susan, hapa Nakuru tumeangalia ile yote umerequest tufanye titling. Mimi na Jenerali Nixon, hiyo kazi tutaendelea kufanya. Saa hii hapa kwa hii masanduku tuko na titles 2700, na hiyo titles ni ya kuwezesha, si ya kuanza kuuza, ni ya kuwezesha jamii mwenye title kufanya kazi akiwa na ukweli ya kwamba pale anakaa ardhi ni yake. Kwa hivyo ningemsihi mchunge hiyo hatimiliki, kwa sababu pia ni inheritance yako, na wewe sasa inaweza kukupatia nguvu ya kujenga jamii yako, ya kujenga familia yako. Ubaya ni kwamba title saa ingine ikitoka, kuna watu wanakuja hapa kunyemelea na kuanza kuchokora na kuanza kuuliza wauziwe. Usiwe na haraka kuuza title kwa sababu mmengojea kwa muda mrefu. Ndirona mami haria ni akuru, wazee kabisa, na ni poleni sana kwa sababu ya kugojea, lakini bila serikali ambaye imejiamini kufanya kazi hii, kazi haingewezeka kwa sababu makesi, maconflict, manini imekuwa vikwazo. Na nigetha ndikae gutinda haha, nataka kusema ya kwamba pia munajua tuko na hiyo kazi Susan ametangaza hapa ya manyumba. Msikubali chuki kutoka wale wenzetu tulikuwa tunafanya na wao kazi. Sasa wakati huo nyumba ilikuwa mzuri, wakati huu wametoka nyumba imekuwa mbaya. Haitawezekana upewe nyumba na serikali kwa sababu wewe umepewa cheti yako ya nyumba, makaratasi yako yote kisheria, kikatiba, uichunge. Hakutawezekana na hakutakuwa muda ama wakati wa mtu mwingine aweze kuchukua hiyo nyumba kutoka kwako. Kuna watu wanajaribu kumuuzia uoga kwa hii mradi ya affordable housing. Hiyo ni uongo mtupu.